Wa mimma yusaiduka ala najahi, na miongoni mwa njia ambazo zitakusaidia ufikie malengo ya kufaulu, la tubali bikalami nnasi, usijali maneno ya watu, usijali maneno ya watu. Mara nyingi tunafeli sisi wanadamu katika biashara, katika kazi, katika jambo lolote ambalo tumeazimia kulifanya katika maisha yetu, lengo tupate kipato na manufaa na faida katika maisha, tunasikiliza maneno ya watu. Leo mfano tu, unaona da, mambo yamekuwa magumu, kila kampuni nimekwenda sijaandikwa kazi, au pengine nimeandikwa kazi lakini kipato chake ni cha chini. Nikiangalia hiki kipato na malengo ambayo nimejiandalia na kujitayarishia mimi mwenyewe katika maisha yangu, siwezi kufikia mafanikio. Ukaamua hapana bwana, wacha nikafungue kibanda cha M-Pesa. Kibanda cha nini? Cha M-Pesa. Ukaenda pale Sheikh Isa na elimu yako uliokuwa nayo, ukaenda kufungua kibanda cha M-Pesa. Umekaa pale, waweka na kutoa, waweka na kutoa. Siku mbili na kipande, rafiki yako ambaye mmesoma pamoja ana kazi nzuri shekhe, akipita, Sheikh Isa ni wewe bwana, salamu alaykum, alaykum salam. Yani shekhe, elimu yote uliokuwa nayo umekuja kuangukia kwenye kibanda cha M-Pesa hichi. Wallahi shekhe, kesho unioni kwenye hicho kibanda cha M-Pesa. Kwa nini? Nimesikiliza yale maneno ya yule ambaye aliyeniambia. Au mfano ukaamua kununua sawa boksi za maji zile, ukasema maisha magumu, wacha niingie barabarani, jua kali, wacha niuze maji. Unaonekana umebeba makatoni ya nini? Ya maji shehe. Maji ngapi shehe? 25 bwana. Hey, ukija kufanya hivi rafiki yako mmesoma naye. Vipi shehe? Hata kama maisha magumu shekhe, wauza maji shekhe, kesho uuze maji tena. Kwa sababu gani? Unasikiliza maneno ya yule uliyekutana naye. Na ndio maana leo vijana tunafeli, tunasema hakuna kazi, lakini tunashindwa kujiajiri sisi wenyewe katika kazi zetu. La tubali bikalami nnas, usijali maneno ya watu. Idha kama almar'u bima taqtadhihi alhikma, pindi mwanadamu anapoamua kusimama katika jambo ambalo ni la sawa, jambo ambalo dini inakubaliana nalo, falyuqaddima ala ma qasada ilaihi, na amue kukifanya kile ambacho amekiazimia na kukusudia kukifanya. Dunama iltifati au mubalati bikalami ahadin, bila kugeuka kuangalia watu au kusikiliza maneno ya watu, watu wanasemaje. Achana na maneno ya watu, wewe focus katika kile kitu ambacho unahisi kwenye maisha yako kitakuletea nini faida na manufaa. Wa hadha huwa babu al-aqli wan najah, na huu ndiyo mlango wa kuwa na akili kwa mtu na vile vile mlango wa kukufikisha wewe kwenye kufaulu. Liannahu, kwa sababu la ahada yaslamu min kalami nnas, hakuna mtu yoyote katika ulimwengu huu ambaye ana uwezo wa kusalimika na maneno ya watu. Waridhishe watu wote, lakini katika wale unaowaridhisha wale kuna ambao watakusema vile vile. Leo mimi nawapeni mfano mmoja tu. Mathalan, ametokea tajiri akaja mpaka kwangu mimi Sheikh Isa. Sheikh Isa bwana, mimi nahitaji kutoa msaada katika kijiji chenu, lakini nahitaji kila mwana kijiji nimpe 100,000 angalau aanzie maisha. Nisikilizeni vizuri eh? Nimpe kila mwana kijiji 100,000 aanzie nini? Maisha. Mimi jambo hili nitakataa kwa watu wangu wasifanyiwe? Lazima nitalikubali. Nitamwambia sawa Sheikh, lakini mimi ninachoomba pesa hiyo isipitie mikononi mwangu. Naomba wewe mwenyewe uwe na begi lako la pesa, unazunguka kila nyumba ya Muislamu utoe hiyo 100,000 kwa lengo la kuwasaidia.
Watu watapokea ile pesa, watafurahi sana, alhamdulillah, mashallah, mashallah. Baada ya hapo wale wale watu waliokaa wakafurahi watakaa chini. Kama sisi tumepewa laki laki moja hivi, Sheikh Isa akapewa ngapi? Unaona balaa sasa. Ndio maana anasema ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kusalimika na maneno ya watu. Kama wewe umeamua kufanya biashara yako, ziba masikio yako na fumba macho yako. Anayekuja akakwambia upuuzi, achana naye. Maadamu wewe wajua mimi naingiza pesa ambayo yanisaidia kwenye maisha, fanya shehe, maadamu biashara ni ya nini? Ni ya halali. Qala Ibn Hazm rahimahullah, amesema mwanachuoni mmoja Ibn Hazm, Mwenyezi Mungu amrahamu, man qaddara annahu yaslamu min ta'ni nnasi wa aibihi. Anasema Ibn Hazm, yoyote ambaye anahisi ana uwezo kwamba yeye anaweza kusalimika na matusi ya watu na kasoro na aibu za watu, fahuwa majununun, huyo mwenda wazimu. Yoyote ambaye anahisi ya kwamba yeye ana uwezo wa kusalimika, yuko salama kabisa, watu hawamsemi, watu hawamtoi kasoro, huyo ni mwenda wazimu. Hakusalimika Mtume na maneno ya watu, nitasalimika mimi na wewe? Mtume alisalimika kweli? Kuna walomwambia huwa majunun, mwenda wazimu yule. Kuna wengine wakamwambia huwa sahiri, yeye mchawi. Hasa wasema nini? Lile mchawi. Ikiwa mtume wa Mungu hakusalimika na maneno ya watu, wewe huwezi kusalimika na maneno ya watu. Leo mimi nakupeni mfano tu. Biashara zetu hizi ambazo tunazozifanya zinafilisiwa na watu aina tatu. Lau mathalan umeamua kufungua duka, umepata vijipesa vyako shekhe, ukasema alhamdulillah, wacha nifungue duka. Basi watakaoua lile duka ni watu aina ngapi? Watu aina tatu. Aina ya kwanza ni watu wako, familia yako. Eti siku hizi bwana kafungua duka shekhe, watu wanaanza kukusema shekhe, siku hizi kafungua duka tutaona hilo duka kama litafikapi. Alafu hao hao ndio wanakuja kwenye ile duka shekhe, ami salamu alaykum, alaikum salam, baba mdogo, nimekuja bwana nyumbani, si wajua bwana wanao kule hawajakula kitu bwana tangu asubuhi mpaka saa hii. Sasa we ni baba mdogo, hebu jiangalie, we ni baba mdogo, ukiangalia unga nini pale vipo, inakuwaje wakati huu? Lazima imani itafanya nini? Itakuingia inshallah, haina shida. Mwenyezi Mungu inshallah atawajalia mtafanikiwa. Aingie pale mifuko mitatu ya unga ya sima, mifuko mitatu ya unga wa ngano pale, sukari, mchele, achukua na hii 500 inshallah mtakwenda kutumia. Oya, ule mzigo ambao umenunua tayari umekwenda nini? Umeenda hasara. Sasa wanaoua biashara, watu wa kwanza ni familia yako shekhe. Watu aina ya pili ni marafiki. Hawa marafiki shekhe, jamaa amekuja pale, salamu alaykum, wa alaykum salam, rafiki vipi bwana? Si wajua mimi na wewe tumeshibana bwana, wewe ni mimi na mimi ni wewe shekhe. Ndugu yangu bwana, nina matatizo kadha wa kadha. Anaanza kukuhesabia matatizo. Baada ya dhalika unafanya nini? Unamsaidia. Biashara inafanya nini hivyo? Inaanguka. Ndugu wanachukua, marafiki nao wanachukua. Wanaofuata sasa watu aina ya tatu, wajua ni watu gani? Ni mapenzi. Mapenzi ni upofu. Ushakipenda kidemu, nazungumza lugha ya kiuni kidogo mnielewe. Ushakipenda kidemu au pengine kwao ushaposa wajulikana. Sasa mambo yakikaa vibaya kule nyumbani, anayetumwa ni nani? Ni yule ambaye kwamba ni roho yako, ambaye ni yule binti ulomposa. Nenda bwana kwa mtarajiwa wetu bwana, mambo magumu, ukicheza tutalala njaa sisi hapa. Hebu nenda kazungumze naye. Akija na yeye ana uzungumzaji wake ambao atazungumza na wewe.
Maneno yale yatatengenezwa, yatakaangwa, yatapelekwa hivi. Mzee umelemaa, umelegea kama yai la kukaanga, basi imepita hiyo inshallah. Wachukua chukua, peleka, peleka na hii inshallah, kwa sababu unatengeneza jina usije ukanyimwa mke. Mapenzi haya. Sasa ukichelea maneno ya watu ya kwamba hawa nikiwaambia hii ni biashara bwana, tusiingiliane kwenye biashara, nifuate faragha, kama nina pesa yangu binafsi nikusaidie. Ukiogopa kusemwa na watu, biashara inafanya nini? Inakufa. Kwenye biashara wakati mwingine lazima uwe ngangari kidogo. Hakuna undugu kwenye biashara, mnielewe. Na kama itakuwa wewe saa zote ndugu, angalia sija ametokea, wewe utakufa masikini na fukara. Ukweli ndio huo kama wautaka. Nenda kwenye kitabu la Akhlaki wa Siyari, ukurasa ni wa 17, utayapata maneno hayo. Fala tuadhim kalama nnasi fi qalbik, usiyape nafasi maneno ya watu katika moyo wako. Yale maneno ya watu usiyape nafasi kwenye moyo wako. Wastafrigh taqataka fil amali wal injaz, na nguvu yako iweke kwenye ile kazi unayofanya ili uvuke ufikie malengo unayoyataka. Ukifanya hivyo ndugu yangu, basi maisha yako yatakuwa mazuri.